Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watu wawili wanaodaiwa kuwa ni matapeli leo wamenusurika kipigo kutoka kwa wananchi wa eneo la Mwananyamala Bwawani jijini Dar es Salaam mara baada ya kutapeli wasichana eneo hilo kwa kuwataka walipe shilingi 15,000 hadi 30,000 ili wawatafutie kazi. Hata hivyo, katika harakati za kuendelea utapeli huo, leo walijikuta mikononi mwa wananchi hao na hatimaye kupelekwa ofisi ya serikali ya mtaa wa Bwawani, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa alipiga simu polisi na kuja kuchukuliwa ili kufikishwa katika mikono ya sheria.
Hawa makaka wanajifanya wana kazi, kumbe ni matapeli. Wametuita mpaka kwa kopa na tuzungusha mpaka ofisi za NSSF, posta, kote kote tunazunguka sisi. Wanajifanya wana kazi, wanatuambia toeni vitambulisho, passport size, wanatuzungusha, hawana kazi aina yoyote, wanatutapeli na sio mmoja, wengi tu wanatutapeli hela zetu. Na sisi tunachotaka hela zetu wafikishwe mahakamani, sheria ifuate mkondo wake. Wametutapeli 30,000 na wengine wametutapeli mpaka laki.
Yaani hao ni madalali, wanatupigia simu wanasema kuna kazi, wanatuzungusha posta huko kote, kumbe hawana kazi, hawana lolote, afu wanabadilisha namba, tukiwapigia wanatuzungusha. Kwa hiyo ndio hivyo wametutapeli. Kwa hiyo sisi tunachotaka hela yetu, hatuna kesi nao, watupe hela yetu afu nani askari waendelee na shughuli zao jinsi wenyewe watavowafanyizia huko huko, lakini si watupe hela yetu tu.
Tumetumia nguvu zangu, mbinu zangu za askari nikiwashirikiana na wajumbe wa hapa ambao ni Bwana Deo Komba na Bwana Shafi na vijana wangu wa ulinzi. Tumejitahidi kutumia mbinu mbalimbali kumbana yule bwana, ametuonyesha huko tapeli mwenzio aliko, tukambana Magomeni, tukamrejesha ofisi ya askari ya mtaa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wakazi 137 katika eneo la Kurasini maji machafu ambao mpaka sasa bado hawajalipwa fidia za fedha zao tangu mwaka 2009 nyumba hizo zilipofanyiwa tathmini ili kupisha mwekezaji, wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati na kuwasaidia kutokana na sasa kuishi katika mazingira hatarishi kutokana na nyumba zao kuanza kubomoka. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema tangu nyumba hizo kufanyiwa tathmini wamezuiwa kuzifanyia marekebisho yoyote ya ujenzi, huku nyumba hizo zikipasuka nyufa za ukuta, nyingine zikianza kuanguka katika baadhi ya maeneo, jambo ambalo wamesema ni hatari kwa maisha yao.
Tuliweza kuandika barua kwa waziri na nakala kupeleka kwa waziri mkuu, na majibu tukapata kutoka kwa waziri mkuu, akasema kwamba hivyo punde mtaweza mkalipwa, na nakala tunazo. Na tumejitahidi kufuatilia katika awamu hii ya tano kwa barua nyingi. Matokeo yake tunakuja tunaambiwa kwamba Wizara ya Ardhi kama Wizara ya Ardhi wao hawana uwezo wa kutulipa kwa sababu DAWASA wanalihitaji hili eneo, kwa kuwa wao DAWASA ni watu wa taasisi ya serikali. Kwa hiyo wanaona ili bora eneo hili wampe DAWASA.
Tumekaa 2009 hiyo mwezi wa 6 mpaka wamekuja kufanya valuation ya pili tena mwaka jana mwezi wa 4. Wizara ya Ardhi imefanya valuation, wakawalipa watu nadhani 74 upande wa huku. Tukawa tumebaki sisi upande wa huku. Na tukaambiwa malipo haya yatafanyika kwamba fungueni account na account hizi zitakwenda hazina. Pesa zenu mtakuwa mnaingiziwa wapi? Malipo yenu yanaingiziwa moja kwa moja hazina. Watu wakafanya kama walivyoelekezwa. Lakini toka mwezi wa 4 mwaka jana, ndugu mtangazaji, mpaka hivi sasa unavyoona hakuna chochote kingine tena.
Mimi ni mjane, nimeachiwa nyumba. Nyumba ile imeporomoka toka alivyofanya uthamini 2009. Ni ajabu mpaka sasa hivi tumetuma watu wetu wafuatilie ardhi. Kila wakienda wanapigwa kalenda. Ilibidi toka mwezi wa 7 tulipo tarehe 2 walipotuongopea imeshindikana. Ikaja mwezi wa 8 imeshindikana. Mwezi wa 9 imeshindikana. Na mpaka leo imeshindikana. Hatujui tutalipwa lini.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania ya Tigo kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Reach for Change leo wamezindua shindano la tuzo ya mwaka ya kidigitali inayofahamika kama Tigo Change Makers. Shindano hilo linalenga kuwatambua na kuwasaidia wajasiriamali katika jamii kwa kutumia zana za kidigitali na teknolojia katika kuboresha jamii pamoja na matokeo yake kwa vizazi vya baadaye, ambapo kwa mwaka huu Tigo itaangalia ubunifu uliojikita zaidi katika mtazamo wa elimu.
Katika kufanya hivi tunafanya kazi, na nimesema tunafanya kazi na watu ambao ni mashujaa tunawaita au change makers.
Na hao change makers ni watu ambao kwetu sisi ni wajasiriamali jamii. Yaani wajasiriamali jamii kwa maana ya kwamba mtu anabaini changamoto katika jamii na anabadilisha ile changamoto inakuwa ni fursa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.